NYAMWERU Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Limoja limoja.
Na shehe, mimi naulizia yale masaili tumesoma jana, kuwa, kama sauti ya mwanamke ni aura, sauti ya mwanamke.
Jana tulisoma. Naam. Sauti ya mwanamke ni uchi.
Sasa katika naulizia mfano, sijui kama itakuwa ina juzu wala ijuzu.
Naam.
Mfano katika masemina pako mashuyukh wako pale mbele, wana ifile muda wa maswali, mikono na wanawake mikrofoni wanauliza maswali yao.
Ni kosa.
Hiyo ni ya kwanza.
Ni kosa. Vile tunafanya pale ni kosa. Vile vikao vinafanyika, yuko mheshimiwa mufti, yuko mheshimiwa kadhi, yuko shekhe, yuko shekhe. Wakati mwingine hata si tupo, lakini wanawake wako pale na sisi tuko hapa wazi, wengine sura ziko wazi, na wakati wa maswali anapewa mikro na yeye ni kosa. Ni kosa.
Sasa hali ingine ni ile ya mahalaka ya dini na ni ma online.
Iko wazi. Ile ni tofauti na vile, kwa sababu ile kwanza hautamjua hata ni nani,
Si anapiga simu anaongea kwa sababu
lakini hawamjui kwa sababu kuna sababu, kuna ila mpaka dini ikataze kitu kuna sababu. Kwa hiyo hautamjua, ndio maana pale panakuwa kidogo wanarahisisha, lakini pale unamuona na ukitaka kumtafuta baadaye utamtafuta.
ajua naulizia hii juu pale kwa swali la jana, swali la jana limekuwa kama mwanamama huko akituma sauti huko akasema, jana uliuliza swali hapo kama huku juu mwanamama anauliza swali, shehe, swali langu
Ndio maana sheria inakataza. Eh? Eh. Tuko nchi moja, ndio maana nilikataa. Wanaweza kumtafuta baadaye,
hautamjua, lakini shehe.
Watamjua wenyewe. Kwani unadhani wako wangapi huko juu? Acha hivyo, usifungue mlango. Eh. Wa pili aulize. La yajuzu. Wewe tunafanya ni makosa ya kwanza. Pale ilikuwa inatakiwa kama ingelikuwa uwezo unawezekana, pangekuwa sitara. Unanifuata vizuri? Pangekuwa sitara wakawa nyuma kwenye hatuwaone. Alafu hata akiuliza kule, kwa sababu hauwezi kumjua na nini kidogo mtaani. Lakini yale anakuaga mpaka na hao vijana wetu, kuna watu wanajisahau. Unakutana wanaingia kule kule wakina mama kwenda ku ni kosa pia, la yajuzu. Ndio maana huwa anapenda kutoa ushauri kwa vijana wetu wa ma TV online wajifunze katika hizi kazi zao kama wataweza, lakini wawafunze pia na dada zetu, inakuwa ni vizuri pia wawepo na dada zao au mke wake, kwa sababu ni yeye ndio mahramu wake, mke wake ajue pakiwa hali kama zile kule kwa wanawake aende mwanamke, mwanamke ndio akachukue mwanamke, maana wenyewe wanaenda wanakaukana kabisa na wanakwenda tena, wanaona kabisa, na ukiwagusa nakwambia shehe, dharura shehe, dharura haina mwisho, la yajuz, la yajuz. Na kuna wakati ni kinyume, anakuja mwanamke ndio anakuja kukuuliza, dini haikubali pia. Maana kina dada jana tulisema kwamba hatukupenda kuyasema hapa, kama jinsi miongoni mwa wanamume wako wale Mungu alisema fi qulubihim marad, hata miongoni mwa wanawake wako wanawake wanatamani wanaume wamo. Kuna wanawake akiona tu kifua cha mwanaume, hasa vijana ambao wamejaliwa nini tai kidogo mrefu mrefu, alafu amejaajaa. Kuna wadada wengine wanalewa vibaya sana. Ndio maana na vijana tunawaambia usitembee na sengele barabarani. Wakati mwingine usivae maboka nini makaptula barabarani. Kuna wengine watoto wa watu unawasumbua. Zama za Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, alikuwa kijana mmoja Madina, Allah amemuumba vizuri kwa kweli. Kwenyewe kwa leo mnaita ni handsome, safi kabisa. Yaani ukimtizama kijana unasema Mungu anajua kuumba. Ikawa fitna, yaani ikawa fitna kabisa, mpaka wake za watu wakipita wanamtamani, wanamtizama. Mashtaka yakawa mengi, na kijana wala hakuwa hata mburuburu wala hayuko mwahali. Ujumbe ulipofika kwa Amiri Mu'minin Umar, Umar akamuita njoo, maana Umar alikuwa hana mchezo. Wewe mimi nimefanya nini? Kama unasumbua watu wa watu, mimi nimefanya nini? Umar akaamrisha wampige kipara, wakamnyoa nywele zake zote. Matokeo baada ya kunyoa nywele ndio akawa mzuri zaidi. Fitna ikazidi. Umar akamwambia una habari sasa, inabidi uhame huyu mji. Nenda Iraq, mbali kule. Humu toka. Nenda penye wasomjua. Mtu akahama. Kwa hiyo wapo. Wapo hata akina dada huwa wanaongea. Nakumbuka hata wakati ule alikuja mmoja miongoni mwa mashehe kutoka nje, na muhifadhi jina, maana nikimtaja kila mtu atamjua. Walikuwa wanateta wanasema kabisa, ushehe, Mungu ameumba kwenu. Yaani wanashindwa kufuata mawaidha yenyewe wanatoa markazi pale. Wanakaa wanamsifu. Umemuona yule baba?
Na wanawake wangapi wamo? Allah waongoze. Naam, ni moja.
Ni lazima kuikaa shura wakati wa matatizo.
Ni lazima
kuikaa shura, kuikaa kikao.
Kufanya shura wakati wa matatizo, kama yanawahusu.
Ndio.
Kama ni matatizo yanakuja na wahusu, ni sunna. Mungu amesema wa amruhum shura bainahum, Waislamu wazuri wale mambo yao wanashauriana kati yao. Kwa hiyo kama ni swali linawahusu, ni vizuri mkae mfanye shura, ni sunna ya nguvu, na hasa kwa mume nyumbani ni vizuri wakati fulani hapa hapa tunaanza hapa, wakati fulani unafanya kikao na mama watoto na watoto wakubwa ambao wamebalehe, ni vizuri. Naam.
Swali langu nataka kuulizia kuhusu ni kijicho hapo.
Kijicho.
Ikiwa kama ni kafiri ko anakusifu, utamwambia vipi yeye?
Aseme hivyo hivyo na yeye.
Aseme aje?
Si tafsiri. Mwambie kabisa kama niko hivi, kama nimepata hiki, si nguvu za Angelubushake Bimana. Abitaje kwa hiyo lugha kwamba kama niko hivi, nimepata hiki cheo na hii mali na hii afya, sio kutaka kwangu, ni Mungu. Mfunze tauhidi kule. Mbona unaruka? Mpe roza imam. Tunaenda sawa na sisi, mnainua alafu ndio tunakuja kwako. Naam.
Na mimi swali langu ziko nje ya mada kidogo.
Hakuna nje ya mada juu ni dini.
Naam.
Ishakuwa ni dini, ni mada hiyo hiyo.
Naulizia kuhusikana na mtu ambaye ni tajiri, wanamfahamu ana uwezo, lakini utajiri wake anaupata kwenye njia za batili na yeye anafahamu hivyo. Sasa wanatokea maskini ambao hawajiwezi, wana njaa, wanakuja kumlilia shida, wasaidie. Anatoa katika yale mapato yake, anawasaidiza wale maskini. Wale maskini wanaenda wanaemea, wanakula. Vipi hichi chakula ambacho maskini wamekula ni chakula cha haramu? Vipi hukumu ya hicho chakula?
Swali zuri sana. Umenielewa? Kabla sijalijibu nitoe mwanga. Wanapotuchangisha hapa msikitini, si wanachangisha? Na ule ndio imamu wetu leo. Kaka, kuna wakati anasimama, kuna mgonjwa hapa tunahitaji, kuna ordonance, unasemaga za halali. Na ndio Mungu. Maana hizi hapa tunampa ni Mungu, sio binadamu. Mjana sasa anasema fi sabili lakini za halali ndio mtuletee zile chafu. Inakuwaga hivyo. Hakuna. Wala hakuna msikiti kwa sisi wanasema leteni safi, zile chafu msileti. Hakuna. Sisi tutaomba tu tuleteni hela, alafu hesabu ni kwa nani? Kwa Allah. Eske nimeeleweka vizuri? Swali lake anauliza, anasema sasa tajiri ana mali alhamdulillah, lakini ile mali yake kaichuma katika njia mbovu, na yeye mwenyewe anajua, yani yeye tajiri anajua hii mali yangu mimi nauza unga, nauza droge mfano, ndio kazi zangu. Sasa wanakuja maskini kumuomba, tuna shida tusaidie na nini, anachukua ile pesa yake, wanaenda kutumia huko wale. Swali lake sasa, kwanza hizi wamekula uchafu, wamekula haramu. Pili, dua zao hazitapanda, sababu si Mungu alisema kula haramu ni aje? Wallahi dini yetu ni nzuri sana, dini yetu ni nzuri nzuri sana. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe kwenye huu Uislamu mpaka tutakapokufa. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ni kwamba wale akiwapa ile pesa, kwa wale watu ile pesa si haramu, si chafu, si mbaya, ile pesa kwao ni safi. Ule uharamu na ule uchafu unabaki kwake, isipokuwa pesa ambayo itatoka katika moja ya vitu hivyo vitatu. Lakini dalili wanayotumia ni kaida ya usulul fiqh inasema kwamba ma kana haramun likasbihi fahuwa haramun ala alkasibi duna man akhadhahu minhu bitariqin mubahin. Ma kana haramun likasbihi, kile ambacho ni haramu katika mfumo wake wa kukipata. Ukiuza droge, droge ni haramu Kwa hiyo ukiuza zile pesa umepata ni haramu ala alkasibi, kwa yule mwenye kufanya ile biashara, na ile pesa ni haramu kwake. Duna man akhadhahu minhu, si haramu kwa yule ataichukua kwa huyu, bitariqin mubahin, kwa njia iliyokuwa nzuri. Ndio maana wewe unapenda kumwambia hivi, nipe hata za mailite, usiwezi kumwambia kwamba ziwe safi, maadamu anakupa njia nini nzuri. Wewe akikupa ni safi, katumia. Ule uchafu unabaki wapi? Kwake yeye, isipokuwa mali ambayo itatoka vitu hivyo. Alitaja Mtume wetu Muhammad. Ya kwanza alisema Mtume Muhammad, thamarul qalbi. Nadhani hadithi mnaijua. Ukimjua mtu yeyote ambaye biashara yake anauzisha mbwa, iwe ya kizungu bradoki, iwe hii misego ya barabarani, lakini mbwa tu, hata akikupa na ile hela ni chafu, usisubutu muuza mbwa. Na katika hiyo ndio walichukua baadhi ya wanachuoni wakagusia wakasema na nguruwe, ingawa Mtume alitaja mbwa. Ya pili akasema Mtume Muhammad akasema wa maharul baghi, maharul baghi, pesa anayopewa malaya ili wamzini. Si anapewa pesa, ile pesa akikupa au akaemea nyumbani. Maana kuna wengine wadada wanajiuza alafu wanakuja kuemea nyumbani na baba anakula, wamekuisha wote kule. Ile na wagusi wote, maharul baghi. Kisha watatu Mtume akasema wasilwanul kahin, silwanul kahin, pesa anayolipwa mpiga ramli. Si wako wapiga ramli, acha nikachunguze wanitizamie. Na mara nyingi unaombaga kuku, mbuzi, alafu na vijana wako kule bana, mimi nikatia mguu wa mbuzi, unakula uchafu. Ama zingine zimebaki kaka, atabaki na dhambi zake mwenyewe. Wewe akikupa njia nzuri ni zako, isipokuwa yule mwenye nazo akajichanganya ile pesa akaenda kumpa Mungu. Hapana mtu, maana umeuliza mafakiri, akampa Mungu, akaamua acha nijenge msikiti mfano, nijenge hospitali, nichimbe kisima, huyo anapata ni sifuri. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, hakika Mungu ni msafi, hapokei isipokuwa ni safi. Kwa hiyo tupeane nasaha, ndio dini. Tupeane nasaha, wachangishaji pia wao wanakumbusha, jamani, Mungu ni msafi na hapokei isipokuwa ni safi. Wakumbusheni tu hadithi, wataelewa ni kuelewa, alafu ndio ongeze neno fi sabilillah. Lakini kumbusha hiyo sio mkae tu ndondondo ujaza ndo sijui akumbusha nayo hadithi. Maana kuna mtu analeta hapa na anajua hii ni ya kigavu hii, analeta hapa, anakuwa ametupa hela yake. Naam. Naam, kimefanyaje?
Kijicho akajua kama amepigwa kijicho, lakini utaratibu wa adhkari za asubuhi na jioni hajui.
Maskini.
Njia gani nyingine anataka?
Allahu akbar. Ruqya, aende wamsomee ruqya.
Hajui.
Sio aende kwenye kujua msomee.
Anaruhusiwa kusomewa na mtu mwingine.
Inajuzu. Aende msomee ruqya sharia, alafu na wamfunze ile dhikri. Na kuombeni wallahi kwa ajili ya Allah, kama mwenzenu, kama ndugu yenu, wafunzeni watoto wenu na familia zenu dhikri za asubuhi na jioni. Amesema Sheikh Uthaymeen rahmatullah alayhi, anasema hajatul insani ila adhkari sabah wal masa ka hajatihi ila ta'ami washarab. Sheikh Uthaymeen, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema haja ya mwanadamu kunako dhikri za asubuhi na jioni tunavyovihitaji kwenye maisha yetu ni kama namna tunavyohitaji chakula na kinywaji kwenye maisha. Yaani kwa lugha nyingine, kama jinsi huwezi kuishi bila kula na kunywa, tia mwakili yako kama huwezi kuishi bila dhikri za asubuhi na kaka, tunafitiniwa na watu ambao wewe si sababu, alafu ucha Mungu wetu ni mdogo kwa kusema utatulinda. Ndio mara fanyeni sana dhikri za asubuhi na jioni, ili hata yule mwenye anakuhusudu kwa kusudi, yule anayekuzoa hata mchanga, yule anaenda kupaka hata kwenye gari yako na kupaka eti ni sumu, yule ambaye anataka labda uharibikiwe afeli. Na hakuna kitakachokulinda isipokuwa hizo dhikri za asubuhi na jioni. Ukidumu nazo hakuna kitakachokugusa isipokuwa kile alikuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Na maswali yangu ni mawili.
Na wewe wa mwisho nadhani hakuna mwingine, maana muda unakwenda.
Maswali yangu ni mawili.
Ni moja.
Niruhusu sio nakuomba.
Haiwezekani. Haiwezekani. Uliza limoja juu na wengine tuwape huko. Ndio.
Swali langu,
Utaliuliza nje kule la pili, uliza limoja.
kafiri anaruhusiwa kutolea salamu?
Jamani, kafiri anaruhusiwa kutolewa salamu.
Salamu kwa Muislamu
Hadithi ya Mtume alisema la tabdau lyahuda wan nasara bisalam. Mtume ametukataza usimtangulii kafiri wewe kumtolea salamu. Usianze wewe.
yeye
Mwache kimbelembele kwanza, unamtafuta ikoje?
makoma kafiri
Acha yeye ndo aanze. Yeye akitoa, yeye sasa akitoa assalamu alaikum, sawa, wewe mjibie wa alaikum salam, inajuzu.
Naam, inajuzu.
Usizidi hapo. Kafiri haombewi rahma, kafiri haombewi baraka, lakini anaombewa amani. Assalamu alaikum, mjibie wa alaikum salam. Ama akiitoa salamu wewe aliyekutolea ukajua huyu ananitania, maana kuna wakati anakutania na kuna wakati anaitoa unaelewa kwamba huyu anajua ndio maamkizi yetu ya heshima. Ukijua ni maamkizi ya heshima, mjibie vizuri. Tutakuja kuisoma huku mbele mwa hichi kitabu. Sheikh Uthaymeen amesema hivi. Ama ukijua anakutania ndio utamjibia ile yenyewe mnajibiaga barabarani, wa alaikum. Hiyo ni kwenye mizaa. Lakini ukijua huyu sio mitaani, huyu anajua ndio maamkizi yetu ya heshima, mjibie wa alaikum salam. Usizidi hapo. Nadhani maswali yako mawili umeuliza. Basi uliza sasa, muulize.
Naam, swali langu lingine, kwenye hizi zama tumo ndani yake
Na
tunasali kama gisi Mtume alivyokuwa akisali kweli?
una shaka?
Naam,
Kabla sijajibu, una shaka? Jibu tu tena, jisikie huru.
Mashaka yapo.
Au nayo eh? Basi Mungu akusamehe.
Amin.
Majibu ni kwamba ndiyo tunasali kama alivyosali mtume wetu Muhammad, na wala hatuna shaka hata kidogo, hatuna shaka hata kidogo. Tena likikujia hiyo ndani shaitani, Ibilisi asichezi na kwa sababu mtume alisali na akawaambia maswahaba, swallu kama raaitumuni usalli, muwe mnasali kama mnavyoniona mimi ninasali.
Naam.
Wakawa wanasali kama jinsi wanamuona mtume, na wale maswahaba wakawafunza waliokuja baada yao ambao ni matabiin, na wakawaambia hivi ndivyo alivyokuwa anasali mtume. Iko hadithi ya Uthman ibn Affan, alichukua kwenye utawala wake udhu akatawadha, vijana walikuwa wanamtizama matabiin, akawaambia hivi nilivyotawadha ndio nilivyomuona mtume anatawadha hivi, kuonyesha kama ni vile vile. Na wale wakafunza generation iliyokuja baada yao, mtume alisali hivyo, alitawadha, na wale wakafunza wengine, na wale wakafunza wengine, mpaka dini ikatufikia. Na ndio yale maneno nimeanza mwanzo kule, tunachofuata ni nini? Ni nakli, ni Qur'ani na nini na Sunna. Ikithibiti tu mtume alifanya hivi, hiyo ni sahihi, tekeleza, wala usina shaka.
Unajua Sheikh, kuna pale
Hilo imekuwa la tatu, sio umechukua muda wote.
sio la tatu, ni hili swali niko makini maliza.
Nimekuambia majibu ni kwamba usiwi na shaka, maana umuuliza tunavyosali ndio kisa alisali mtume.
Yapo yale mapungufu imam anazungumza.
Nisikilize kwanza, swali lako limekuja tunavyosali ndio kisa alisali mtume, majibu yamekuja ndio. Hayo wengine wanataka kufasiri wewe, kuna mtu anasali hivi, kuna mapungufu hivi, sio nafasi yake, kwa sababu tunavyosali hapa sio sisi wote tunapata thawabu sawa sawa. Kuna watu ndani ya sala wanatia hemo na sunna alizozifanya mtume kwa kuwa wanazijua, na kuna wengine hawazijui, na kuna wengine wanasali kwa kuigia wengine. Kwa hiyo ukianza wewe kufasiri utavuruga. Kumbe kinachotakiwa ni nini? Wewe kama wewe unatakiwa msogelee shekhe wako yoyote, mtume alisali aje, ili akufunze wewe, na wewe ukijaliwa utawafunza wengine. Lakini usichukui unayoyaona kwa wengine kwamba kuna mwenye anasali amenyoosha mikono, kuna mwenye anatia hapa, kuna mwenye anatia hapa, kuna mwenye anatia kwenye kitofu, nani kapatia? Usichukui huko, wewe rudia tu mtume kasali aje kwa hadithi sahihi, si ndio dalili? Ukishaipata alafu upratike basi, lakini usijaji watu kutokana na kitu unajua. Maliza twende hapo hapa, tunachukua ni huyu kaka na huyu tutamruka na nisapo kati yenu. Waislamu wazuri walikuwa wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khaswasa. Unajua maana yake? Maswahaba walikuwa wakija kwa Mtume, wale wahamiaji kutoka Maka ambao ndio Muhajirin na wenyeji kutoka Madina ambao ndio Answar. Kitu kikiwa hata ni haki ya Answar, ni haki yake, Lakini kwa ucha Mungu na mapenzi, akiona na ndugu yake anakitaka, anamtanguliza mwenzake, anamwambia chukua wewe, tena kwa roho nzuri. Lakini sisi Waislamu wa leo tuko na ile la charité bien ordonnée. Waislamu wa leo changu kwanza, wengine baadaye. Tangulizeni wengine. Inshallah hiyo tu tunaitumia. Naam.
Kuhusu ruqya, Kwa mtu mwenye tushike mfano ni hafidhi wa Qur'ani.
Naam, sharia. Ni
amehifadhi Qur'ani.
Tayib.
Anaweza kutumia mfumo gani wa kuhusiana na hiyo ruqya?
Naam. Hili ni darsa lingine. Ile ni darsa. Sheikh anauliza anasema kama ni hafidhi al-Qur'an, mtu amehifadhi Qur'an. Tunaenda huko. Ruqya. Sasa tauliza huyu. Tauliza msimruki. Ruqya tusharia. Hafidh Qur'ani atatumia mfumo gani? Yaani kaka anataka nifundishe ruqya hapa kwenye darasa. Sio nafasi yake kwa leo. Kwa hiyo ruqya inajulikana, aya za ruqya zinajulikana. Ikija kwenye mfumo wa sunna, dua zinajulikana. Ikija kwenye mfumo wa dawa za kisuna zilizothibiti kwa mtume wetu Muhammad zinajulikana, ingawa Al-Qur'an kulluhu dawa, Qur'an yote ni dawa, lakini ukikusudia ruqya, aya za ruqya zinajulikana. Naam, kwa hiyo ukihitaji unasogea watu wanakuelekeza. Ndio maana hiyo ni darasa lingine. Naam.
Swali yangu ilikuwa nitaulizia kuhusu swali ya ndugu yangu wakati aliulizia gisi ya kumjibia kafiri akitolea salamu.
Naam.
Ndio nilikuwa najifikiria.
Naam.
Kuna hadithi nilikuwa nisoma, anasema idha sallama alaikum ahlul kitabi faqulu wa alaikum.
Naam.
Nasoma ni ya mtume, yani alishia hapo
Tutaisoma huko mbele. Ndio maana aya nimekuambia tutayasoma huko mbele.
Ndio sasa nisikia anasema wa alaikum salam, nilikuwa na mashaka sasa tena salamu Ndio ilikuwa
Iko tutaisoma huko mbele. Ni kwamba akikusalimia kama utaelewa kwamba amekusalimia, sio amekujoke, mtakie amani. Wa alaikum salam. Ndio kusema leo wa alaikum, wa alaikum nini unakusudia? Yaani na nyie nini? Amani. Alichokatazwa kafiri aombewi rahma na baraka. Muislamu ndio utamwombea yote, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa baraka. Ama kafiri hivi viwili hayumo. Ama amani, kila mtu amani anaitaka. Ndio maana utamtakia na yeye, hiyo inajuzu. Ama ukijua anakujoke, anakutania, ndio unampiga ile ambayo tunapigaga hivi, ambayo vijana hawasemagi hata wa alaikum, wanasemaga walikum. Nadhani mshaisikia mara nyingi. Hiyo inakuwa ni pale amekujoka. Naam, mpe kaka hapa na huyu kijana, alafu wengine mtavumilia.
Naam, swali langu lilikuwa ni hivi.
Naam ndugu.
Kutokana na mavazi ya Kiislamu.
Naam.
Siku ambayo nilikwisha kuna mzozano fulani nilizozana na hawa dada wenye wako na mfumo za Kituruki. Alikuwa ananiambia hivi, kwa nini tunavaa suna? Je, wakati wa Mtume suna ilikuwepo? Kanzu zilikuwepo? Nikamwambia mimi siwezi kabishana na wewe kupitia hilo swali. Akaniambia wakati wao walikuwa wanavaa milubega. Je, sijui
Jana ukuwa kwenye darasa?
Na
Ndio maana. Inshallah watakupa malinki vijana wote. Utapata mimi tulizungumzia jana. Yaani kwa mapana na marefu. Ni kweli kanzu kama kanzu ilikuwa hakuna. Ubega zilikuwepo, shati zilikuwepo, kikoi kilikuwepo, yani cha chini na cha juu. Lakini tulieleza kwa mapana na marefu na tuonesha suna ni nini. Mtanisamee juu siwezi kurudia darasa la jana. Lakini ukiingia ma YouTube ukishaliweka utavipata inshallah.
Hizo zikri za usubuhi na jioni she. Wengi hapa tusijui.
Ni kweli. Adhkaru sabaha wal masaa wengi wazijui. Inabidi watu wasome. Imam, kama gisi unatia darsa kule, ni imani yangu kwamba watoto mnahifadhisha Qur'an, na ni imani yangu kwamba mnahifadhisha hata na dua za kuamka, za kutawaza, na imani kwamba mnawafunza. Mjifunze na hizi darsa ndogo ndogo za adhkari ziwepo, watu wajue dhikri, kwa sababu na hizo dhikri ziko aina tatu: ziko mukhtasara, ziko dhikri ndogo, na ziko mutawasita, ziko za kati kwa kati, na ziko mutawala, na ziko zingine kubwa, yani nyingi. Na kwenye rukia hivyo hivyo, hiyo rukia ambayo unaweza kusoma ni page moja au mbili mukhtasar, na kuna nyingine ni mutawasit, page 3, 4, 5, na iko mutawala. Na unapokuwa unamsomea hata mgonjwa huwa anaanzaga hivyo hivyo, ile ya kwanza ndogo unaanza, kama hujaona mabadiliko unahama ya pili, kwa sababu na vingine vinaongezeka. Haujaona mabadiliko unaenda mwa hiyo sasa ya tatu, hiyo ndio unashupalia. Bila shaka Allah akipenda majibu yanakuja. Kwa hiyo ni darasa watu wajifunze, ni muhimu sana. Ni swali lizuri, ni kweli inabidi watu wasome, na hutasoma kwenye darasa.
Hapana, itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu. Kijana, naomba niwapangie muda, itakuwa ngumu, lakini kwa sababu ni ombi nzuri, acha tukalifikirie. Mashehe wako wengi, tunaweza kujifunza namna gani na vijana wetu wote watakaopenda, hata kama itakuwa msikitini iwe kwenye vipindi maana sio kila kitu tutakuja msikitini, wakati mwingine shughuli zitawashinda kufanya. Tutajifunza, mashehe wako wengi, wale ambao tutakubaliana pawe vipindi tofauti, alafu tutakuwa tunaita matelevision tofauti sawa na sehemu tumekubaliana. Mashehe wanapita, mmoja anakuwa anafundisha hiyo, umesema ruqya sharia, wengine adhkari sabaha wal masaa, wengine labda pengine tahfidhi ya Qur'ani, uslubu mawaidha yako aina nyingi ambayo watu wengi wajua. Hata ile tulizungumza siku ile, watu wako wanaviomba sana taghsilul mayit, kuosha maiti, watu wengi wanaviomba hata nje wanatuandikia. Kwa hiyo inahitaji pia pawepo na pratiki pia. Itakuwa ni vizuri, na hata ikiwezekana wakati fulani pakiwa maiti, wale ambao wameshafanya pratiki tumewasomesha waende wakanini, tunawatuma vijana tunawaombea waende wakaosha. Maana Waislamu kuna wengine wanaogopa maiti wapo. Inabidi hayo ni kuyazungumzia, maana inabidi Waislamu tuwafunze na tufunzane inshallah. Mungu akitujalia tutalifikiria kwa pamoja, lakini kwa mimi siahidi kwa msikitini kwamba itakuwa darasa. Hapana. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma din ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.